Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kakamega wametoa masharti kwa Rais William Ruto kabla ya kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Kulingana na viongozi hao, ni sharti Ruto amteue mgombea mwenza kutoka eneo la Magharibi iwapo kapu la kura yao litajaza kura zake. William Akosi ana mengi zaidi kutoka magharibi mwa Kenya.
Uchaguzi wa mwaka ujao unapokaribia, kila jamii inaendelea kujipanga. Jamii ya Mulembe inayosema iko na idadi kubwa ya wapiga kura ikishikilia kuwa ni sharti mgombea mwenza kwenye uchaguzi ujao atoke eneo hilo.
Mulembe Nation Western Region are going to vote for William. But we are saying tutakupatia kura na utupatie number 2.
Kulingana na wabunge haswa waliochaguliwa kupitia chama cha ODM, jamii ya Mlima Kenya haina nia nzuri na Rais William Ruto mwaka ujao, na hivyo anafaa kubadilisha mkondo na kuangaza macho katika maeneo mengine yaliyo na idadi kubwa ya wapiga kura.
2.5 billion in 3 months was spent in Ol Kalou. I'm just asking the president, bring that money to Western Region.
Sisi watu wa Mulembe, sisi watu wa Luhya, sisi watu wa Nyanza, sisi watu wa Coast, kwa sababu wale watu wamesema hawampendi, sisi tuko tayari kupenda yeye.
Wanasema wanatosha kumpa Ruto two term.
Wamefika mahali wakasema huyu Mheshimiwa Ambetsa Oparanya is the senior most in the hierarchy ya ODM kwa kukaa na baba karibu sana.
Wale wanasherehekea mithili ya kuku wa kienyeji akitaga yai moja, tunataka tuwaonyeshe kivumbi mwaka ujao, mwaka wa 2027.
Kwa upande wake, waziri wa biashara ndogo ndogo Wycliffe Ambetsa Oparanya akitaja imani yake kuwa muungano wa ODM na UDA eneo la magharibi na maeneo mengine ni ishara kuwa Rais William Ruto atashinda uchaguzi ujao.
Nikakaa chini nikafikiria hii chama chetu cha ODM, mimi ni mwanzilishi mmoja wapo wa waanzilishi wa hii chama, na siwezi kukubali kutoka kwa hii chama niwachie watu wengine. UDA na ODM zije pamoja.
Kilichosalia ni kuona ikiwa Rais William Ruto atafuata masharti ya umoja wa wabunge hao ambao wanampendekeza Oparanya kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka ujao. William Marcos, NTV, Kakamega.